Mpendwa, habari za leo. Tunalitukuza jina la Bwana kwa kukutana tena. Ni ndugu yako Mela Mombwa kama unavyonifahamu, na siwezi kunyamaza kukosa kukuletea yale niliyogundua ni mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Katika pitapita yangu nilibahatika kumsikiliza mchungaji Yoeli Byalungwa. Yoeli Byalungwa ni mchungaji ambaye aliwahi kulisimamia kanisa la CEPAC pale Bukavu Chai. Ana maneno mazito ameyaongea, nitataka na wewe nikusikilizishe ukiyasikia, alafu tuje sasa tukae kwa pamoja tuyachambue. Kama kuna wachungaji wa uamsho tuliwahi kuwaona ni pamoja na huyu Yoeli Byalungwa ambaye alikuwa anasimamia WTM CEPAC pale Bukavu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ngoja kwanza tumsikie. Baada ya kumsikia nitarudi tena ili tuendelee basi kudadisi, aidha kutafuna kidogo yale aliyoyatema, aliyoyaongea. Asante. Basi tumsikie, anakuja hapa, anakuja hapa. Tumsikie anakuja.
Na Roho. Yesu mwenyewe anasema huyu Roho atawaongoza kwenye kweli yote. Haiko wanadamu, hapana. Mwanadamu, Biblia inasema wa tabia ya mwilini hawezi kujua mambo ya rohoni. Sasa niseme hivi, amen, munifuate, amen. Kuna wengi walienda kwa masomo ya shule ya Biblia kwa sababu walikosa kwenye watasoma, lakini hayaokoka, hayazaliwa mara ya pili, ni mtu wa mwili. Wengine baba yake alikosa mali, akasema hii bursa tunaipata, we mtoto wangu uende soma baba. Naye ni mwizi, naye ni kahaba, naye kumulozi, naye yuko pale. Mwingine naye anasema sina yangu masomo nitaweza, hata nenda yangu kubibilia na mimi nipate doktorako. Nimo katika waheshimiwa wenyewe wanamaliza masomo makubwa, naye yuko pale. Mnanifuata? Sasa watu kama wale, wewe walimu wako awe mwalimu wako kwa shule ya Biblia, atakubeba wapi? Atakwambia vyenye ajue? Hapana. Siku zote atakuingiza mu vyake. Biblia inasema mtu wa mwilini kabisa hawezi tambua, maana kwake ni puuzi. Lakini Roho wa Mungu akikuja kwako, Roho aliaye Aba ndani yako, atakuongoza kwenye kweli yote. Haleluya! Atakufundisha, atakukumbusha yale Yesu alisema kwako.
Ndiyo, baada ya kumsikia mchungaji Byalungwa, naomba tutafune sasa hayo maneno ambayo ameyaongea. Naamini wewe tayari kwako umeshamsikia na una neno tayari ambalo umelipata hapo. Ana neno anasema kwamba, au ngoja nirudi kama kumsikia vizuri, kwamba kuna watu wanapeleka watoto wao kwenye theolojia, shule ya Biblia, halijaokoka litoto lenyewe, ni limwizi, lakini huyu mtoto amepelekwa kwa sababu huenda ni mtoto mchungaji, aidha ni mmoja kati ya watu waliokusanyika pale wakati walikuwa wanatafuta hii scholarship, aidha burse, wampe mtoto yupi akasome theolojia, lakini wanachukua lile litoto halijaokoka, wanalikuta litoto liko pale lilishindwa na shule, alafu hili likatengenezwa kwamba likale Biblia, linaenda linakula Biblia, na baada ya kula Biblia anauliza hivi, mnafikiri tutakuwa na mtu hapa? Huyu akija kuwa mwalimu tutakuwa na binadamu hapa Mkristo?
Sio vibaya mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye kwamba kwenda kwenye theolojia ni dhambi. Sio dhambi. Na theolojia haijaanza leo. Na mpaka Yesu alikuwa na wanafunzi. Wale wanafunzi walikuwa ni wanafunzi wa theolojia. Ndio theolojia ya kwanza ile walikula. Walikula maneno ya Bwana. Kwa hiyo kwenda kwenye theolojia sio dhambi, asikudanganye mtu. Hapana. Kwanza ni vizuri sana watu kunolewa walijue neno. Lakini kwa mfumo huu ambao mchungaji Byaluungwa Yoeli ameongea, hapana. Alafu haongei kwa kubahatisha, yeye ni mchungaji. Na kama yeye ni mchungaji anaongea jambo analolifahamu. Anajua wanavyo select watoto, wanavyo scholarship ikija, bursi ikifika, wanafanyeje? Wanaangalia nani aende, nani aende. Sasa anasema kwamba unaenda kupeleka litoto lako ni lisharati hili, lichawi, ni lilevi. Kwenda kwenye theolojia hakutamkataza kulewa, hamna. Ndiyo, yawezekana kuna muda atataka afiche, lakini mwisho wa siku tutamgundua, hali yake itafahamika tu. Sasa tuangalie hili jambo, kwa nini vikoje mpaka tufikie kuwatuma hao watu mashule? Wachungaji ninyi ambao wanakaa chini mnaangalia nani aende, ninyi waumini ambao mnakaa chini kwenye kamati upo mnachagua mtu wa kwenda kwenye theolojia, mnampeleka huyu kwa nini? Na anasema sawa, wanaenda kuchagua vile vitoto ambavyo vilishindwa shule. Sio wote, lakini kuna vitoto vilivyoshindwa shule ndio vinaliliwa sana viende huko. Baba, kama shule ilikushinda kalime. Shule kama imekushinda ukalime basi, au angalau ujifunze kupiga gita. Na ilikushinda, alafu kuna watu shule ziliwashinda kwa namna moja au nyingine. Kuna mmoja tu yeye lilikuwa lizembe, lizembe lile lizezeta lile tunaita rofa, kirofa. Sasa wewe rofa, na kuna mwingine alikuwa analia, nende shule jamani, nende shule, lakini hela hakuna hela. Nende shule jamani, lakini pesa zilikuwa hazipo. Lakini huyu ana moyo wa shule. Lakini awe na moyo wa shule, asiwe na moyo wa shule, tuseme shule ameshindwa. Ila sasa tunapochagua tumpeleke mtu kwenye theolojia, tunampeleka mtu gani kwenye theolojia? Akasome ili aje atuandalie watu, ili aje awe mwinjilisti, ili aje atafute binadamu waliopotea. Je, aliyepotea atamtafuta aliyepotea? Hamna. Mtoto wako kama alishindwa na shule, mjomba, kama ulishindwa shule, acha theolojia. Kama ulishindwa na shule kwa sababu ya uzezeta, alafu kukaja burse ikajitokeza zake tu kanisani kwamba kunahitajika watu wakasome, na wewe ukajitokeza kwa haraka haraka, acha mizaa kama hiyo. Nataka nikuonye wewe ambaye unafikiria kuwatuma watu hao kwamba ni msaada kwa kanisa. Sio msaada kwa kanisa, unaliangamiza kanisa, sio msaada kwa kanisa. Anasema sawa mchungaji Byaluungwa kwamba huyu mtu atakapotoka kwenye theolojia na kuja awe mwalimu au kwenye chuo cha Biblia, aiza mwalimu kanisani, aiza mwalimu popote. Anasema hivi, unafikiri tutakuwa na mtu hapa? Majibu unayo kwamba hakuna mtu. Alafu neno aliloliongea nataka tuzamilie kwamba huyu mtu atakuja atafanya vyake, ina maana atafanya ya kwake. Atawaambieje watu kwamba tufanye ya kiroho na yeye siye mtu wa kiroho? Mtu huwa anaambia mtu fanya hili ambalo wewe mwenyewe unalizoea kulifanya, unajua kulifanya. Sasa huyu ataambia watu tutafute utakatifu, utakatifu ambao yeye mwenyewe haujui, hata rangi ya utakatifu haijui. Ataambieje binadamu kwamba tutafute utakatifu? Amesema kweli, atafanya vyake, atafanya mambo ya kwake, hatafanya ya kiroho. Hakuneemika, hajapata Roho Mtakatifu, hajaokoka mtu huyu. Kwa hiyo walio bora kwenda kwenye theolojia kwanza waokoke, lakini baada ya kuokoka, baada ya kuwa na Mungu ndani yao, hey, tuone kwamba kuna kipaji. Unajua mtu ukimweka kwenye kipaji, kipawa kisichokuwa cha kwake, karama bwana, yaani atakuwa anapiga kushoto kulia, kushoto kulia, hajui aende wapi.
Sio sehemu yake. Karama ni kitu ambacho kinamfanya mtu anatumika nafasi yake, anapacheza vizuri. Lakini ukipewa namba ambayo sio ya kwako, utabweka bweka pale vile, utaweza. Kwa hiyo huyu mtu akija atatuharibia kanisa. Huyu mtu akija hatakuwa msaada kwa kanisa. Na swali liko hivi, kwa nini tuonee kanisa kiasi hiki? Kama vile vizezeta vile vilivyoshindwa shule ndio tuvitupie kwenye theolojia. Kwa nini tuonee kanisa kiasi hiki? Ulilituma shule kule lilishindwa, na kule ndiko kuonewa kule, liende kule. Sasa kule limeshindwa, hili usilipeleke kwenye theolojia, liache likae hivyo. Anasema na wengine wanataka apate cheti kile kikuu, anaangalia kwenye theolojia ndio hakuna vitu vingi vingi, unajua mahesabu sana yapo sana. Ah, ngoja niende zangu kwenye theolojia huko nitaweza angalau niwe na cheti na mimi nisikike ni binadamu miongoni mwa wanadamu. Hapana, sio huku. Mungu sio jalala yenu. Mtoto wako alishindwa shule, sio jalala kwamba tukalitupia sasa kule kwa wale walioshindwa shule. Hapana, theolojia sio kwa ajili ya walioshindwa shule. Theolojia kwanza inatakiwa kuwa na watu shupavu waliofanya shule vizuri na waende na huku. Si kwenye theolojia unahitajika ujue kuweza kuandika, ujue na mengine na mengine na kusoma. Na ndio maana kwanza ile shule na yenyewe ni msingi mzuri. Nenda kwanza kwenye shule alafu ndo utalidia kuja kwenye theolojia. Ngoja nikwambie kitu ambacho serikali ya Ufaransa, ni serikali zote, lakini ngoja nichukue tu mfano serikali ya Ufaransa ilifanya. Aidha inafanyaga kwenye katiba yake. Sitaki kuongea nchi nyingine, nataka niende Ufaransa. Maana huko tunamwona Bwana Macron yupo. Angalau serikali ya Ufaransa ikufundishe angalau kidogo tu. Jifunze, kama ulishindwa kujifunza kwenye Biblia, serikali ya Ufaransa ikusaidie. Hii inafanyaje serikali ya Ufaransa? Wanamteua mtu ambaye atasimamia uchaguzi. Na kwa mtu huyu anatoa taratibu za wagombea, ili uwe mgombea anatakiwa kuwa na hili na lile na hili. Sasa kwa serikali ya Ufaransa watu wanatupa nini? Wanatupa makaratasi yao, wanataka wagombee. Majina yanakuja yanakuja yanakuja, yanasomwa kwamba waliopitishwa ni watu 40, ni watu 10, ni watu 5, ni wawili, ni 20 wametupa ili kugombea nafasi ya urais wa nchi ya Ufaransa. Baadaye hao ndo tunawaita wagombea walioitwa. Biblia tunawaita walioitwa. Kwa walioitwa ni wengi. Na huko kwenye serikali waliotupa kura, waliotupa karatasi wachaguliwe ni wengi. Alafu wanajitokeza baada ya kufika, kura zinaanza kupigwa. Siku ya kura 1, 2, 3, 4, twende kuhesabu, wanahesabu. Wakamtangaza kule Ufaransa kwamba ambaye ameonekana ni mshindi ni Emmanuel Macron. Wa upande wake wakapiga kelele, shangwe, vigelegele, nderemo na firimbi, santuri. Wakaimba, wakasema asante, tumepata rais wetu tulikuwa tunamtaka. Sasa unifuate nakokwenda, ili somo linatoka kwenye Biblia hii. Yesu alilionyesha, lakini watu hawalionagi. Baadaye huyu bwana Emmanuel Macron baada ya kutawazwa, sikia sasa hapo, amepita kwenye uchaguzi na wanasema kwamba walioitwa ni wengi, walioitwa ni wanani? Ni wengi, lakini watakaoingia mbingu ni wachache. Kuitwa tuko wengi, waliokwenda kugombea nafasi ya urais walikuwa ni wengi, lakini mchaguliwa alikuwa ni mmoja. Wafaransa wanamuita Eli. Mchaguliwa alikuwa huyu mmoja miongoni mwa wale 20. Kwa hiyo watu tunaweza tukaitwa, Mungu hajatishika sana na kuitwa, lakini je, watakatifu ni wangapi? Sasa Emmanuel Macron baada ya kuteuliwa na kutangazwa, na ni baada ya kuchaguliwa na kutangazwa kwamba amepita na akabatizwa, tunaitwa kubatizwa, wakambatiza, na maana investiture, akaapishwa kuwa rais wa Ufaransa. Baada ya kuwa rais wa Ufaransa, mpaka hapo hajashikilia nchi. Anafanyeje? Anapewa siku 10, anakaa kwenye ofisi, kwenye pete ana nafasi, kwenye pete huku Nyota alizozivaa ni za rais wa Ufaransa. Yeye anasimama kwa jina la Wafaransa wote, lakini ana siku 10 ataishi kwenye ofisi bado. Hapo ndo nisikie sasa, ataishi siku 10 kwenye ofisi bado hajawa na muhuri wa serikali aidha wa nini wa taifa la Ufaransa. Zile siku zikipita, wanakuja wanamkabidhi kwamba tangu leo tumekuvika sasa mamlaka, anza sasa kazi. Pamoja kwamba kuapishwa kule, kuapishwa sio jambo, wanamwapisha. Baada ya kumwapisha anatulia siku 10, anakaa kwenye ofisi, lakini bado hajawa na madaraka ya kuamua, hajawa na saini kwamba sahihi iko hapa nitaamua. Baada ya siku 10 ndo anakuja sasa, anza kazi rasmi. Huu mfano waliuchukua kwenye Biblia. Hizi serikali mara zote huwa zina copy mambo kwenye serikali, kwenye Biblia. Mambo yapi? Yesu aliwaambia mitume kwamba nendeni mkasubiri Yerusalemu, mkakae huko Jerusalem, mtakapokaa huko Jerusalem nitawaagizia Roho, na Roho atakapokuja ndipo mtaenda vizuri. Lakini walikuwa wameshakula elimu. Mungu Yesu ameshawapa elimu tayari, wameshajua teolojia, lakini haijatosha. Nendeni kwanza mkakae zingine siku 10 kule mpaka mupewe vitu. Wakaenda wakakaa siku 10. Baada ya kukaa siku 10, baada ya hizo siku 10 ndo Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa hiyo Mkristo, tuige serikali ya Ufaransa, imetufunza, imekopi kwenye Biblia kwamba baada ya kumpokea Yesu haijatosha, uvikwe nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo unapewa sasa kazi, anza rasmi. Bila Roho Mtakatifu kazi haijaanza. Ndio unaweza kuwa umeokoka, lakini Roho hajatua juu yako. Hacha, tafuta kwanza Roho Mtakatifu. Ndio hawa wachungaji mnaotupelekea, watoto wa wachungaji na wale wengine mnatupelekea waende tu, lakini hawatusaidii lolote. Kwanza muambie hivi, teolojia. Watu walikuwa wanafikiri kwamba kusoma teolojia moja kwa moja ndo umekizi viwango vya kuitwa mchungaji. Hapana, teolojia ni sawasawa na mtu alienda kusomea sayansi, ni sawasawa na mtu amesomea teknolojia, ni sawasawa na mtu ameenda kusomea nini, economy, ni sawasawa na mtu anaenda kusomea nini, biology, ni kama vile mtu kusomea history, historia. Yaani yenyewe ni kama elimu kama elimu nyingine, haviachani. Sasa unavyojichukulia kwamba kujua teolojia ndio moja kwa moja uchungaji umefika, umepotea. Sio kigezo cha kukufanya kuwa mchungaji kwenda kusoma teolojia. Na ndio maana mko nakimbilia huko kwenye teolojia. Acha kwenda huko, ukome kabisa. Mwisho iwe leo kufikiria kwamba niende kwenye teolojia ili niwe mchungaji. Hapana. Wito kwanza, lakini vile vile Roho Mtakatifu awe juu yako, uwe umeokoka. Roho akiwa juu yako, ile karama sasa ndio ikuongoze kwamba natakiwa niwe mchungaji. Ngoja sasa nikapigwe msasa, yani wakanoa akili yangu, niwe na mzigo fulani wa uelewa wa mambo nitakayokuwa na yaongea. Hapo ndo utakuwa umekizi vizuri sifa za kuwa mchungaji. Hilo nitaka nigawe pamoja na wewe aliongea mchungaji BYALÙNGWA kwamba mnatutengenezea washarati ndo wachungaji, mnatutengenezea wezi. Ndio maana macho yake utawakuta tu ni kwenye sadaka tu. Yaani mchungazina kila hapa, simu kwenye mchungazina, simu kwa mchungazina, simu wewe shida. Na mwingine sio mchungazina, yeye ni tu, mama fulani nataka nikuone Jumapili, nina kikao na wewe. Si ni msharati tangu awali? Inatakiwa tu hizo tabia mtaziona, maana mlitupatishia msharati. Mungu akubariki sana kwa kutusikia. Umwambie yule mwingine kwamba aache kuchagua watu wasiofaa kwenda kusoma theolojia, na theolojia sio kiwango cha kumfanya mtu kuwa Mkristo. Nani mchungaji? Hapana, mchungaji ni karama, lakini vile vile kwanza kuokoka. Uokoke, ye uwe na Roho Mtakatifu, alafu karama hiyo inolewe, utumike vizuri kazi za Mungu. Asante sana, tulipenda tugawe pamoja na wewe alivyoongea mchungaji BYALÙNGWA hapa kwenye maneno yake, nimeyapenda. Ni maneno mazuri, maneno ambayo yameweka moyo. Na uige serikali ya Ufaransa. Kama wewe ni Mkristo, iga serikali ya Ufaransa kwamba baada ya kupokea hili inatakiwa nisubiri siku 10 kama mitume na wao wanaenda kusubiri siku 10 wapate kitu ili wafanye kazi ya Bwana vizuri. Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Vile vile usikose kumpa huyu jirani aliyeko hapo, usikose kumpa na yeye. Bwana tukuze katika jina la Yesu Kristo.